Wamekuta watu wamekaa pale kifusini pale kwenye karibu na kijiji tu, wamekaa wametulia, wakaanza kuwafukuza kwa risasi za moto na mabomu ya pilipili, mpaka hadi kuna mtu alikuwa anajenga nyumba akatoka juu baada ya kurushiwa ile risasi akalikwepa, Mungu akasaidia kama amedondoka chini. Je, kama angekufa?
Kidogo tu mabomu yakaanza kurushwa. Yaliporushwa likapigwa hapa moja. Waliporusha tena wakapiga mengine na tena wakapiga mengine mpaka nyumbani kabisa uwanjani. Na watoto ndio walikuwepo wenyewe na sisi tulikuwa pembeni hivi. Baadaye tukaona watoto wakaanguka, wengine wakaanza kuzimia wanaanguka.
Inadaiwa mahusiano si mazuri kati ya mgodi na wananchi kutokana na vitendo wanavyofanyiwa.
Mimi kati ya uhusiano na wanakijiji mimi naona haupo kabisa, kwa sababu hawa imekuwa ni kila siku. Kama kweli uhusiano na kijiji unatambua hili, lakini kwa nini sishughulikie hili swala la uhusiano mpaka wananchi wanafukuzwa mpaka hadi kijijini, mpaka mtu anaingia ndani mpaka anatolewa mle? Kweli uhusiano na kijiji kati ya mgodi na uhusiano haupo.
Tukio hili limejitokeza kwa mara ya pili.
Nafikiri tatizo hili ni mara ya pili kuja kushuhudia mimi. Siku ya kwanza sikumbuki tarehe, lakini lilitokea kwa bwana mmoja anaitwa Mwita Marwa. Nilifika pale nikashuhudia mabomu yalikuwa yamepigwa mpaka nyumbani kwake. Niliwaita watu wa GGM wakaja kushuhudia, wakasema swala hili walishughulikie. Baada ya hapo nimekaa bado sijapata majibu. Jana nikapigiwa simu mnamo kwenye saa 12 kama na nusu hivi. Nikachukua pikipiki nikakimbia mpaka hapa kwenye tukio, nikakuta kweli hali ya harufu ya mabomu ile bado yapo, marisasi yapo. Sasa ikabidi niwasiliane na watu wa mgodini.
Meneja wa kitengo cha mahusiano mgodi wa Geita, Joseph Mangilima, amefika katika eneo hili na kuona hali halisi, ambapo amesema taarifa imetolewa kwa utawala na uchunguzi unafanyika.
Sisi tumechukua hatua ya haraka ya makusudi ya kushuhudia kwanza malalamiko yanapotoka. Tumefika, tumeonana na wananchi wanaolalamika, tumeongea nao kama wajibu wetu kama wazalendo na Watanzania wengine, na pia kama watu wanaolinda mahusiano, na sio rengo. Naamini kwamba hata utawala, management ya mgodi, hakuna kiongozi anayependa, anayefurahi kuona watu wake wanafanya kitu fulani ambacho kinatuhumiwa kwamba kinakiuka haki na ustawi wa jamii.
Hata hivyo, wananchi wa Nyakabale wameomba uchunguzi ufanyike kwa haraka, lakini pia walinzi watahadharishwe juu ya matumizi ya silaha yasiyo ya lazima ili kuepusha matatizo mbalimbali yanayoweza kujitokeza.